Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa hivi sasa tunaungana naye Bi Msafwari kutoka kaunti 001 na pia Bi Miriam wa Migomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo leo tunazungumzia swala hili mtazamaji. Ni ipi njia sawa ya kumlea mtoto wa kike? Ni ipi njia sawa ya kumlea mtoto wa kike? Moja kwa moja tunaanza naye Bi Msafwari kutoka Mombasa. Mao,
Mao.
karibu.
Haya, asante Mao.
Haya, ni ipi njia sawa ya kumlea mtoto wa kike?
Ni okay, labda mimi ningesema kwamba hili jambo ambalo tumeliona sasa na watoto, mimba za mapema, jambo la kwanza lina aibu na ni jambo ambalo linatatiza mzazi. Lakini mimi jambo ambalo ningependa kusema kwa kina mama ni wakati ukiwa una mtoto kama huyo, mtoto wa kike, unapomzaa akiwa mdogo hana kazi, lakini anapofikia umri wa miaka kuanzia 7, 8 na kuendelea, hapo ndio kuna kazi katika ulezi. Na kitu ambacho ningeambia wazazi wajaribu kuangalia sana mambo ya watoto, zile njia wanazotembea nazo, kwa sababu kwa wakati huu unaweza kukuta watoto wanatembea katika vikundi, lakini mavazi yale ambayo wamevaa ni mavazi ambayo hata ukiangalia wewe kama mzazi yule ambao umekutana na mtoto hutafurahia yale mavazi wamevaa. Sasa ni kitu ambacho ningependa kuambia kina mama, watoto kama hawa ambao wako manyumbani, kando na masomo pia waweze kuwapatia watoto kazi zile za nyumbani, waweze kusaidia kazi za nyumbani, na mzazi kuelewa kabisa mtoto mwendo wake ni wa aina gani, mtoto ni wapi anaposhinda, mtoto marafiki zake ni kina nani. Lakini usiwache tu mtoto wa kike tu atoke aende akitembea, hujui mtoto anaenda wapi. Na kuna jambo lingine, hizi mimba tunazoziona labda ni za wale ambao ni wanyonge wanyonge. Kuna wale ambao wanajiweza na watoto wako na mimba, lakini zile hatujaweza kuzijua bado. Ningependa kuambia wazazi wanaonisikiza hivi, jambo la kwanza, hapo manyumbani uangalie wale wageni uko nao. Kuna utasema hawa ni watoto wa dadangu, hawa ni wawifi yangu, wako hapo nyumbani kwako, wamekuja kwa sababu ya hii holiday ambayo ni ndefu. Lakini huwezi kujua hawa watoto wanapolala wanakaa vipi, wanapoketi katika kuongea ni maongezi gani. Kitu ambacho ningependa kuambia, ule undugu ulikuwa zamani, useme huyu ni ndugu yangu, huyu ni wa mjomba. Watoto wanapoketi pamoja wakati huu ni mgumu, wazazi wawe macho na watoto. Usiache watoto chumbani useme hawa ni watoto wanacheza, hawa ni wa ndugu yako, hawa ni wa nani. Ni wewe mwenyewe mzazi kuangalia hawa watoto wanalala vipi, hawa watoto wanashinda vipi. Kwa hivyo wakati huu ni mgumu, manake lazima mzazi awe ngangari na watoto kujua kwamba watoto wanatembea vipi na wanakaa vipi ndani ya nyumba, na hawa wageni uliowakaribisha wanakaa vipi na watoto wako ndani ya nyumba, na kuelewa wanavyolala watoto. Usiseme hawa watoto ni wa kike na wa kiume, unawaweka pamoja kwa room moja. Mimi kwa upande huo sioni utukufu. Ni vizuri kuwachonjo na watoto, maanake watoto wa sasa wana akili nyingi. Na kuna kitu kingine ningependa kusema pale watoto wanaposema kwamba ati nilikosa sijui ni pads, nilikosa sijui ni nini. Kama umekosa, si uende kwa mama yeyote ambaye unayemjua, uende umwelezee. Kwani ukikosa waenda kumwelezea mvulana? Mimi hiyo sioni ni sababu kabisa, maanake haya mambo yalikuwa kutoka zamani, wazazi walikuwa hawana pesa, lakini unalewa na vitu kama hivi vilikuwa havitokei. Kwa hivyo sitaki watoto wachukulie sababu za kwamba nilikosa kitu fulani. Hilo si jambo la kuambia watu. Kama umekosa, nenda kwa mama yeyote uende ukamwelezee, alafu atakavyokujibu hapo useme.
Na labda Mariam, tukija kwa upande wako uweze kutusaidia, maanake nafikiri hakuna mzazi ambaye ukimwambia analea mtoto wake wake vibaya atakubali. Kila mzazi anajua kwamba anafanya juu chini kuhakikisha mtoto wake ana malezi bora. Ni vitu gani ukifanya kama unalea mtoto wa kike inakuwa unaharibu badala ya kutengeneza?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho unapomlea mtoto wa kike usipokuwa naye karibu, ina maana hapo utakuwa ujenge, utakuwa unabomoa. Lakini nikirejea katika mada ambayo inazungumzwa, ni njia gani ya kumlea mtoto wa kike? Mama mlezi kwanza anapaswa kuwa karibu na mtoto wake. Ukaribu huu ninaozungumza mimi ni kwamba mtoto wa kike ana mambo mengi sana. Sasa mama Ama mzazi ama mlezi ukiwa mkali, yule mtoto atashindwa kuwa wazi kwako kukueleza yale ambayo yanayomsibu. Hasa ukiangalia kwamba mtoto wa kike anapofika umri wa kupevuka, tukumbuke mtoto amepelekwa shule, na kama amepelekwa shule kuna makundi rika ambayo anayoyapitia. Lakini tayari kama mimi mama ama mlezi nikiwa mkali, mtoto atashindwa kunieleza yale yanayomsibu. Kutahamaki, atakwenda kumweleza rafiki, na akishamweleza rafiki, yule rafiki anaenda kumweleza, je, rafiki huyu ana misingi ipi ambayo aliolelewa na wazazi wake ama walezi wake? Ndio unakuta sasa mtoto anajiingiza katika makundi ambayo yasiyokuwa sahihi. Tunaangalia na jambo moja lishawahi kutokea kwamba mama amesafiri, ameenda nje ya nchi, lakini kule mawasiliano akawa ni hafifu. Huyu mtoto wa kike tayari ameshapevuka. Nikisema ameshapevuka, nafikiri inafika mwezi anaingia katika mwezi wake. Sasa ili taulo anakuwa hana. Leo hii amemfuata baba yake mzazi. Na mfano ambao umetokea, anamfuata baba yake mzazi, anamwambia baba, nina shida ya shilingi 3,500, nazungumza pesa ya Kitanzania. Baba akamwambia, kwa nini unaomba pesa nyingi? Kwa nini sasa hivi umekuwa ni mtu wa tamaa, unajiingiza kwenye makundi? Lakini yule mtoto kwa sababu mawasiliano alikuwa anayafanya yeye na mama yake akiwa karibu, mama ndio anachukua pesa anampa, lakini sasa mama amesafiri, kwa hiyo amempata baba yake kwenda kumweleza. Baba ameingiza ukali. Lakini sasa yule mtoto bahati nzuri ni binti ambaye anajitambua, akabidi amweleze babake, nina shida ya shilingi 3,500, nataka nikafanye kitu 1 2 3. Yule mzee aliingia aibu, ikabidi anyanyuke achukue suruali yake atoe pesa shilingi 10,000 ya Kitanzania ampe kabisa. Sasa hebu niambie, kwa mfano mtoto asingesema namna hiyo, tayari kwamba hapa pembeni ameshapevuka, na akishapevuka nafikiri tunafahamu rika alishapevuka, watu wengi wanakuwa wanatoa maji. Ametokea mwanaume amemshawishi, akamwambia mbona leo sijakuna, akamwambia naumwa tumbo. Tumbo gani? Tumbo la kike. Yule mwanaume anafanya nini? Una shida nini? Na shida ya kitu fulani. Lakini je, ule upendo angeuonesha mzazi, angeuonesha mama, angeuonesha baba, ina maana yule asingeweza kutumbukia kule. Watoto wanatumbukia huko kutokana na wazazi wao kuwa wakali, kutokana na wazazi wao kuwa bize, wanatafuta pesa, lakini pesa anatafuta ya mahitaji yake yeye, sio ya mahitaji ya mtoto. Kwa maana hiyo, ushauri wangu ama mimi ninachokiona kwamba mzazi na mtoto wanapaswa kuwa karibu na pia kutengeneza urafiki, ili mtoto wako asiwe na hofu, asiwe na uoga wa kueleza kile kitu ambacho kinachomsibu.
Naam, shukran sana Mariam. Labda nije kwako Bi Msafwari. Bi Mariam amezungumzia kuhusiana na kuwa karibu sana na mtoto wa kike, lakini tunajua kwamba wazazi wa siku hizi, sisi wazazi, Bi Msafwari, kuwa karibu na watoto ni kuwanunulia vitu.
Naam mami. Hapo sasa.
Unaona kwamba nikimnunulia mtoto labda simu tutakuwa tumeleta ule ukaribu, anaona kwamba nampenda zaidi.
Ehe.
Je, kimtazamo wako katika hali ilivyo kwa hivi sasa, wakati wa kumnunulia mtoto kifaa hiki ni wakati gani? Manake siku hizi watoto hata wale wako darasa la kwanza unamnunulia mtoto wako simu.
Mimi kwa okay. Mimi nilikuwa naona kwamba wakati mzuri ni yule labda mtoto ameenda amepita vizuri darasa la 8 anaenda high school, hapo ndio naona kama ni sawa. Unajua Mami Lulu, wakati huu umebadilika, na Miriam amesema ukweli kabisa. Kama kwa mfano mtoto anakuwa ni kwamba yani anakaa mbali na mama, mama hayuko karibu na watoto, inakuwa ni shida sana. Na ukiangalia haya mambo mengi yamezidi, hawa wazazi wengi wanaweza kuwa wako busy na simu zao, hawashughuliki na watoto. Na kwa kweli hili jambo linaweza kufanya watoto wawe mbali, lakini nataka kusema kwamba kumnunulia mtoto simu mapema, mimi sioni kama ni kumwelekeza vizuri, manake ile simu ina mambo mengi sana ambayo we huyajui. Wakati wetu sisi tulikuwa tukifunga ma TV kabisa, watoto wafanye homework na hatutafungua, tunahakikisha watoto wetu wanasoma. Lakini je, wakati huu unaambiwa kwamba watoto wanasoma na simu, watoto wana, yani kila kitu kinakuwa ni mtandao. Sasa nataka kusema kwamba kwa wale wamama ambao hawachukui time na watoto, na nataka kuwaambia hata hawa watoto wa kike, si wa kike peke yake ambao wana hatari, hata wa kiume. Ni vyema kila mtu kuelewa kwamba watoto wake ana ukaribu nao gani wa kumfundisha mtoto na kumweleza ukweli wa mambo vile yalivyo. Kwa sababu kuna watu wengine, mtu anaweza kuwa kama ni mama mzazi anaona haya kuketi na mtoto wake kumweleza vile mambo yalivyo. Mimi naona ni vyema Mama akae na mtoto kumweleza mtoto vile anavyoelekea, anaelekea wapi, na mtoto na yeye awe na ukaribu wa kumweleza mama vile mambo yanavyoendelea. Lakini sasa mama hutaelezewa kama uko na ukali usiokuwa wa kawaida. Ni vyema kuwa rafiki na watoto ili kujua vile watoto wanaendelea. Mimi nina hakika kwamba kuna wazazi wanasikitika na watoto, lakini hebu tujiulize, kweli ulikuwa una karibu na hawa watoto? Ulikuwa unachukua watoto useme kwamba naenda nao kama ni shamba, mwende akakusaidia kazi za shambani? Ni vyema kufundisha mtoto kila kazi, kwa sababu hujui leo na kesho itakuwa namna gani. Kwa hivyo si vyema kuachilia watoto. Kwanza hili jambo la kusema ati nilikosa kitu fulani nikaenda kuomba mvulana, kwani mpaka uende kuomba mvulana? Huwezi kwenda kuomba mama. Kwa hivyo hilo jambo mimi nalikataa sana. Watoto wasichukulie sababu ya kwamba walikosa pesa. Na ukiangalia labda pale anapokaa, huyo mama mwenyewe aliyemzaa ana shida ya mapeni. Kwa hivyo ni jambo la kuangalia sana, na ni jambo la kuangalia watoto sana. Na watoto hawa kama ingewezekana wawe katika vile vijiji wanakaa, wawe na mtu mmoja wa kuwashauri, kama ni mara moja kwa wiki moja ama wiki mbili kwa mara moja. Wasiachiliwe tu hivi kwa sababu unaona shule hazitafunguliwa karibuni. Wapangwe hata kama ni watoto 10, wawe wanapata ushauri mara kwa mara wa kufanya jambo hili la aibu tusiendelee kuliona.
Bi Msafwari, kuna swali hapa mtazamaji Elijah kutoka Funyula anakuuliza, muulize Bi Msafwari, unapoambiwa na wazazi nenda ukatafute, wewe ushakomaa na bado unahitaji mahitaji yao kama mtoto wa kike, unafanyaje? Mzazi anakuambia wewe nenda ukatafute.
Basi nataka nikuambie kwamba hawa ndio wazazi nakuelewa Mami Lulu, hawa ni wazazi wasiokuwa na mwelekeo. Maana hata hili jambo tunalozungumzia, kuna wazazi wanaotuma watoto wao waende wakafanye hicho kitendo kiwapatie mapato, na hilo jambo ni mbaya sana. Mbona wewe mwenyewe mzazi usiende ukalifanya mpaka umtume mtoto maskini aende akajiingize kwenye dhambi? Lakini unapokuta mzazi anakwambia nenda ukafanye, basi huyo si mzazi wa sawa. Nenda kwa yule ambaye unajua ni mtu mwingine tofauti akupatie ushauri. Lakini mzazi wa kuambia mtoto nenda ukatafute kwa sababu wewe umekuwa mtu mkubwa, huyo si mzazi anayejua maana ya kuzaa ni nini. Maana kuna wengine walipata watoto kwa bahati mbaya, si kwamba alipata mtoto akijua mtoto ana muhimu gani anapokuwa mkubwa, ukamlea katika malezi mazuri na mtoto akafanikiwa, hata kama ni wa kike. Kwanza wa kike ndio wazuri zaidi, anapolewa vizuri akasoma, anajua hata kusaidia wazazi kushinda wa kiume.
Na pengine Miriam, kuna swali moja ambalo kuweza kulileta kwamba katika haya mapenzi kwa watoto wa kike, kuna uwezekano kwamba ukipitiliza mapenzi pia unamharibu mtoto wa kike, kwamba tujue kutofautisha kupenda na kudekeza. Sijui unaweza kulizungumzaje?
Yaani tujue kutofautisha kupenda na kuna kupenda mpaka kupitiliza. Kuna kumpenda mtoto wako kama ni mzazi, kuna kumpenda mtoto wako kama ni mlezi kwa sababu ni mtoto wa ndugu yako ama ni mtoto ambaye wewe mwenyewe una mapenzi, lakini kuna kupenda mpaka ambapo kumepitiliza. Huku kupenda mpaka kumepitiliza, na imani, ukiwa ni mama, kuna ile age kwamba mtu asema mimi namuona huyu mwanao kama mdogo wako, lakini ikishaambiwa vile, basi kila kitu changu mimi nakiweka wazi kwa mtoto wangu. Kwa hiyo ule uwazi wa mtoto wangu ndipo anapoiga yale matendo yangu, na anapoiga matendo yangu mimi si rahisi kujua matendo anayotenda mtoto wangu, lakini jirani yangu ndio ambaye ni rahisi kujua mtoto wangu anatenda matendo gani. Kwa sababu gani nazungumza namna hii, Rashid pamoja na Lulu na Bi Safari na mtazamaji, kwamba mimi nikishamtoa mtoto wangu katika dunia tayari nimempa mapenzi ambayo ni ya mama, tayari nishampa mapenzi ambayo ni ya mlezi, lakini sipaswi kumlea mtoto wangu mpaka kupitiliza. Na nitakapomlea mpaka kupitiliza mapenzi, hata kama nitakuja kuambiwa mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kike, kwa sababu hapa tumezungumzia mtoto wa kike, lakini nimeingiza hiyo kwa sababu ya kubalance mazungumzo kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Taambiwa kwamba mtoto wako anavuta bangi, mtoto wako tumemkuta katika makundi ambayo yasiyostahili. Mimi kama ni mama na kama ni mlezi, kwa sababu nimemlea katika mapenzi yaliyopitiliza, hata akirejea nyumbani sitathubutu kumwambia, nitamwambia kidogo tu kwamba kuna mama fulani kaja kushtaki eti kakuona kwenye sehemu fulani. Mtoto akishasikia neno eti tayari anajua udhaifu wa mama yangu ama udhaifu wa mlezi wangu uko wapi. Atasema mama muongo huyo, achana naye, wala hafai. Sasa mimi nami nitasema kabisa, na ukilingana yule aliyekuja kuniletea malalamiko, inawezekana mimi nikawa nimemzidi uwezo. Nazungumzia uwezo wa kifedha, uwezo wa kielimu, uwezo wa kitu chochote.
Kutahamaki nitajenga dharau kwa yule alikuja kuniambia. Kumbe mimi mtoto wangu analelewa na mtu jirani. Kwa maana hiyo namwambia sasa hivi mama anayeniangalia, baba anayeniangalia, kwamba wewe umeshamleta mtoto wako duniani, usimpe mapenzi ya kupitiliza, lakini pia unapoletewa malalamiko na majirani zako na watu wengine, jaribu kuyafanyia kazi. Usiibebe elimu yako, usibebe uwezo wako. Kutahamaki kuja kukumbuka shuka kushakucha, mtoto kashaharibikiwa.
Na ni ukweli, maana kuna wengi wale ambao wanazungumza kwamba mimi nilipitia shida, sitaki mtoto wangu pia apitie shida. Kwa mtoto huwa akinuna kidogo tu mama huwa afurahi. Mama wengi mtoto wa kike akinuna kidogo mama.
Tena hii Rashidi, ni lugha wanawake wengi tunaitumia kwamba mtoto, mimi nimepitia shida na kwa nini mtoto wangu apitie shida? Tena hiyo ni kwa nini mtoto wangu apitie shida, na mtoto wangu anayasikia hayo, atafanya mambo yasiyostahili. Sasa kwa mfano mimi nitampa kila kitu, lakini kuna siku mimi ni mwanadamu, kukwama ni wajibu na kukwama ni lazima. Sasa tayari nimeshamzoesha mazingira ya kumpatia kila kitu na kwenda kumtengenezea njia gani. Kama ni mtoto wa kike atajiingiza kwenye uhuni, na kama mtoto wa kiume atajiingiza kwenye mazingira ambayo yasiyostahili katika maisha tunayokwenda nayo hivi sasa. Na ndio maana ukija kuangalia wanakuambia kwamba wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Nikisema namna hiyo natumia tafsida kutokana na nini? Na hayo malezi kwamba mimi nimelelewa kwa tabu, nimelelewa kwa shida, kwa nini mtoto wangu apate tabu? Hapana. Lea kwa kumpa na kwa kumtimizia wajibu wake kama ambavyo yani wewe ulivyotimiziwa wajibu na mzazi wako na mlezi wako. Tusilee watoto kupitiliza, na tusilee watoto kwa sababu mimi nililelewa kwa shida, kwa nini nimlee mwanangu kwa shida? Kwa sababu leo unacho, kesho huna. Mtoto ameshazoea mazingira ambayo ya kila siku mamangu anacho, inakuwaje? Ama ya kila siku babangu anacho, ama ya kila siku mlezi wangu anacho.
Naam, kwa haraka haraka tu Bi Msafwari, labda ungependa kuelezea nini wale wazazi ambao wako nyumbani, ikifahamika kwamba tunao wanafunzi ndani ya nyumba mpaka mwaka ujao hakuna shule, ungependa kuambia nini wazazi kama ambao wana watoto wa kike ndani ya majumba yao?
Wazazi wa sasa hawataki uende useme nimeona watoto wako wamevaa mavazi yasiyokuwa mazuri. Anakataa, anakuambia kwamba hawa ni wangu. Kwa hivyo wazazi tukubali kuwa kama wale wazazi wa zamani, unapomfundisha mtoto wa mwenzako unafundisha mtoto wako. Tusiwe na ile roho ya kwamba kwa nini mtoto wangu. Unapoambiwa kitu kwa kweli, chukua tu hatua uone ni cha kweli ama si cha kweli, na usiwe mkali. Lakini tuwe kama wale wazazi wa zamani, ninapompanish mtoto wa mwenzangu ni kama nafundisha wangu.
Seme kitu. Shukran sana Bi Msafwari na Miriam Migomba. Kuna mmoja Lulu anatuma hoja, anaitwa Shambi kutoka kaunti ya Homa Bay, anasema zamani wasichana wakipelekwa kwa nyanya au shangazi kufundishwa mambo kuhusu maisha na maadili mema, siku hizi ni vigumu kufanya hivyo, labda magwiji wa teknolojia wabuni app yenye mawaidha kama yaliyotolewa na nyanya au shangazi, yani tuwe na shangazi ama grandmother, anasema itasaidia. Sasa hivi hali ni tete mno.
Lakini hakujaharibika jambo Rashid, manake kwa hivi sasa watoto wako nyumbani, hamna shida kupelekwa kwa nyanya zao.
Ni ukweli, lakini pia mtihani mkubwa ni kwamba nafikiri hapa kuna mafunzo kwamba wakati wanapokuwa na walimu watu tunasingizia labda marafiki walionao shuleni, wakati mwingine tunasingizia walimu. Sasa hivi wapo ndani ya majumba yetu na idadi ya mimba imekithiri hata kushinda wanapokuwa kule shuleni. Kwa hiyo inamaanisha shida sio mwalimu na wale wanafunzi wake, shida ni sisi katika jamii yetu.
So dakta mtazamaji, naona jumbe ni nyingi Rashid, wengi wakisema kwamba tuzungumzie masala ya boy child. Mbona mnatutupa? Manake wengine hatuna watoto wa kike ndani ya majumba. Nadhani ni jambo ambalo utaweza kuzungumzia wikendi ijayo.
Na boy child anaumia, lakini tutamzungumzia inshallah Mungu akijalia siku ya Jumamosi. Lakini kwa wale watoto wa kike nafikiri sana mama ana mchango mkubwa. Sio kama Lulu unakubali, mama ana mchango mkubwa katika malezi ya mtoto wa kike. Licha kwamba watu husema mtoto wa kike ana urafiki na baba, lakini malezi ya mama ni muhimu sana. Nafikiri mama wana ile akimnyima kitu anasema pia tumbo inamuuma anapokuwa mtoto analia. Sasa ukianza vile sijui kama utaweza kumrekebisha.
Na wazamani walikuwa umi na tumbo.
Sijui. Ndio hapo wenyewe Waswahili wanasema mwana wa mwenzio kizuka kizuka zuka naye.
Manake
Wewe ukimdekeza akipita mitaani huku jamaa watamsaza. Kwa hiyo itakuwa wewe wa kujilaumu. Kwa hiyo tukimuonesha malezi bora na mwongozo mzuri, atajua thamani yake na uwezo wake na hataweza kushawishiwa kivyovyote vile, awe ni maskini awe ni tajiri.
Haya, shabash mtazamaji, tunaarifiwa kwamba muda kidogo umetupa kisogo, lakini tunasema shukran sana kwa muda wako kwa niaba ya Bi Msafwari na pia vile vile Bi Mariam Migomba kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, tunasema kwa heri.